Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Simba amekubali kupoteza mchezo wake wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali dhidi ya Al Ahly. Bao 1-0 imetosha kuipa Al Ahly ushindi katika uwanja wa ugenini, kwa maana uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba alikuwa mwenyeji wa mchezo huo licha ya kuwa na mashabiki wengi, lakini amekubali kupokea kichapo cha bao 1-0 na Al Ahly kuondoka na ushindi wa bao 1-0 katika hatua hii ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kutamatika mchezo huo, Jemedari Said anasema quality over everything, tutengeneze timu zetu ziweze kupambana na timu nyingine wakati wa mashindano yanapoingia hatua ngumu. Tutaambiana Waarabu wamechoka, hawako vizuri na maneno kibao. Tembo akikonda hawezi kuwa kama paka. Kama wamechoka wanatufunga, sisi tukoje? Tuheshimu mpira, tufate miiko na misingi yake, vinginevyo tutaziona timu za wenzetu zimechoka zikija zinatufunga. Leo mashabiki wengi wa Simba wamepata msemo kwamba tatizo timu haina striker, eti hawajui kwa nini Bareke na Phiri wameondoshwa, kwamba wangekuwepo Simba wangeshinda leo. Mashabiki walikuwa wanataka Simba iwe na quality ambayo hawajaiona nayo msimu wote huu, kisa tu inacheza na Ahly ambayo wanaiona imechoka. Kile ndio kiwango cha Simba dhidi ya Ahly tunayoisema chovu, lakini imeongoza kwenye lililokuwa kundi la kifo. Alafu tunataka wafungwe na Simba iliyoingia siku ya mwisho kwenye kundi chovu. Tuupende na kuangalia mpira kwa akili na maarifa, sio hisia tu. We don't have quality yet. Bini Kazumari Mtipa. Hayo ni maneno ya Jemedari baada ya kutamatika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa kwanza hatua ya robo finali, huku Simba ikubali kichapo cha bao 1-0 mbele ya mashabiki wao katika dimba hilo. Al Ahly wamepata ushindi ambao unawaongezea matumaini ya kwenda hatua nusu finali, kwa maana mlima Simba ambao ataupanda anatakiwa aifunge Al Ahly mabao 2-0 katika uwanja wa ugenini, kwa maana ya Cairo International Stadium ambapo mchezo huo utachezwa. Nini hasa kitatokea kule Cairo International Stadium baada ya kutamatika dakika nyingine 90 kwa Simba Sports Club? Je, matumaini yapo kwenda nusu finali? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.